Mimi nikamjibu, so najua na akili nyingi, wasomi wengi waliosoma enzi za Mwalimu Nyerere ni tofauti na wanaotembea na makaratasi wanaomba kazi. Nikamwambia ikiwa ni mahaba yako unaweza kunywa, ikiwa si mahaba yako unaweza kuacha. Wametuambia ukiacha uta nini? Nikamwambia ni mtazamo wa waliokuambia na mimi nakwambia. Kwa hiyo sasa utachagua aliyekwambia au aliyosema Msigwa. Kwa hiyo utachagua kipi wewe unaweza ukachukua. Msigwa ana sababu zake za kusema njia bora ni 4A9. Na hili jamani, siliogopi kulisema hata ukiwa unamiliki nyuklia, kwa sababu mimi naamini kuna ukweli. Ningekuwa naamini kuna uongo, ningechagua baadhi ya kusema. Ndio maana niliitwa na NEMRI nikasema nilichokisema kwa NEMRI ndio nilichokisema kwa rais wakati, na akanipa pesa, na ndio nilichokisema kwa kila alioniita. Sijabadilisha kwa sababu nafahamu mwanaume mwenye matumizi sahihi huwa anabadilika kitandani, habadiliki kwenye maneno. Mwanaume madhubuti anabadilika kitandani, lakini mwanaume zuzu au zezeta, leo atasema hili, kesho atasema hili. Ukimuuliza kabla yale ni maneno tu, basi ujue huyu ni zuzu au ni zezeta. Kati ya majina mawili unaweza ukachagua moja linalokupendeza, kwa sababu mtu mwenye kujitambua, mwenye kujiheshimu, lazima uwe una kauli thabiti, yaani una kauli yenye msimamo, uwe na kauli mbili, kwa sababu wanayekusikiliza huenda wana maarifa zaidi kuliko wewe, huenda wana akili zaidi kuliko wewe, huenda wana kila kitu zaidi kuliko wewe. Mtu kupata ugonjwa jamani, haimaanishi kuwa ni mpumbavu, na kila mtu anapata ugonjwa kutokana na sababu tofauti tofauti. Kuna mtu kashindwa kujizuia au kashindwa kudhibiti hisia zake, ameamua kukutana na mtu ambaye hayuko salama. Na kuna mtu hawezi kukutana na mtu yoyote mpaka ajue afya ya yule anayekutana naye ikoje, historia yake ikoje, tabia zake zikoje. Hapa ningesema kidogo tena, inawezekana tukapata mfadhili mwingine, inawezekana Trump ni mtoto wa shangazi yetu, tena huko shangazi yetu kutoka Iringa, akatuonea huruma, si watoto wa kaka zake, mambo yakaendelea. Inawezekana akasitisha, yote ni ya kwake yeye, kwa sababu yeye ndo anafanya. Lakini nachotaka kusema hapa ni kitu kimoja: Watanzania na Waafrika lazima mjipange. Kama Trump ameweka alarm, kuna siku anaweza akaja mtu akapiga. Watu wengi, marafiki zangu, walikuwa wanabana pua, wanasema hakuna dawa ukimwi haiwezi kupatikana, sio na nini. Wameanza kuniambia, Msigwa, tumesharudishwa nyumbani, kazi imekosekana. Sasa kwa kuwa sifanyi kazi kwenye taasisi hizo, sina uhakika zaidi, na mimi nilikuwa Kigoma, kwa hiyo siwezi kuwa na uhakika kilichopo ndani ya taasisi hizo. Lakini nikwambie tu ndugu yangu, ulikuwa umeajiriwa kwa mujibu wa taaluma yako, na bahati mbaya ajira imekuwa haipo. Usihuzunike, jipange upya au tumia taaluma yako vizuri. Na wenzetu wale walikuwa na mishahara mizuri sana. Kama ulikuwa na matumizi rafiki, kile kipato ulichokuwa nacho unaweza ukaanzisha shughuli nyingine au ukafanya, au taasisi zingine zinaweza zikakuchukua ukaendelea kufanya hivyo, kwa sababu HIV ni jambo kubwa sana, si jambo dogo. Sio biashara ya kuuza magari, Haina maana tunawadharau ni kuuza magari, sio biashara ya kuuza mafuta, ni biashara yenye akili, watu ni akili yenye kukua, ambao wanazungumzia maisha ya watu, wanaozungumzia mifumo ya dunia. Unaweza ukashtuliwa kuwa tunawanyima, alafu ikaja sindano Afrika, na sindano lazima uchangie kiasi fulani au bure whatever, lakini inakuja kwa njia nyingine. Sasa kwa sababu tunapenda sana kuomba, na nikurudisha nyuma, nilipopewa ile pesa milioni 3 na yule rais ambaye nafikiri anasikia au atafuatilia katika mitandao atajua nilichosema Msigwa, na alompa akaninyima hela zangu akanipa, na rais yule akaniuliza, bwana, umepata pesa nilizotoa? Nikamwambia bwana, nimepata 600,000 bwana. He, akashtuka. Nikamwambia usishtuki, ndo dunia, Mungu yupo. Leo nafikiri gari inayotembelea na unatembelea yeye zinafanana. Mungu alivyokuwa wa ajabu. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni lazima tujipange vyema. Anaweza akaja kwa njia nyingine ikawa mbaya zaidi au ikawa nzuri zaidi, lakini heshima ya mtu ni yeye mwenyewe kujiheshimu, na huwezi kujiheshimu kama huwezi kujikimu vizuri. Na haimaanishi na wao hawakopi, wanakopa, lakini kiwango wanachokopa wao na sisi ni tofauti, kiwango wanachosaidiwa wao na sisi ni tofauti, lakini walipo wao na sisi ni tofauti. Swali langu ni moja tu, kwa nini nasi tusiye kama wao? Wakati ule bwana mkubwa ananinyanyasa na zile milioni 3 zangu ambazo nilipewa kutokana na kazi ninayofanya, nikaletewa 600,000, milioni 2 sijui ilienda kuhongwa au vipi, anajua na Mungu wake. Alikuwa ajisemea rafiki yangu mmoja Zanzibar, Msigwa, unatakiwa unywe sana uji usinywe chai. Nikamwambia sibishi, ndio taaluma. Huenda ndugu yetu Mzanzibari umesoma sana kiasi kwamba tusinywe chai tunywe uji, lakini umenidhulumu na mimi sikusamehe hiyo hela mpaka kiama, kwa sababu ilikuwa ni jasho langu na nimepewa mimi kwa kupongezwa na rais, nawe ukanidhulumu. Sikusamehe. Najua mnasikiliza mitandao na mnasikia na unaona, T.R.Msigwa hakusamehe, ni mdhulumu. Lakini leo Msigwa, vijana wangu wa mitandao wananiambia kwa wiki ni zaidi ya watu 800,000 wanakutizama. Unaweza ukamzuia mtu, lakini kumbe Mungu ana makusudi yake, ana sababu yake. Sasa leo tumemaliza tafiti ya HIV, tunazungumza, dunia inatusikia, na leo nimefunga kabisa na nitaanza kuelezea namna gani chanjo yetu ni bora kuliko chanjo ya kimagharibi. Na hili tutafungua milango vile vile kama tunavyofungua tukasema yoyote awe amesoma Marekani awe amesoma Cuba. Najua mapenzi yetu ni kukataa vya kwetu, ni kukumbatia vya wenzetu kwa sababu fulani fulani. Mpaka huyu bwana mkubwa aondoke miaka yake 4 Marekani, tutanyooka kidogo. Akija yule mwenzetu anataka muoane wanaume kwa wanaume, hamna neno, anaweza akarudisha. Lakini huyu mradi kakataa hata huo ushoga katika taifa hilo ambalo litaka kuwajengea vyoo, lakini choo kimoja kiwe cha mashoga, yani watoto wetu, hakuna kitu kibaya kama kuomba. Kuomba unadhalilika sana. Yani mtu anakwambia watoto wako waoane, ni kwa sababu una shida, unatafuta namna ya kulifanya hilo. Wanaokuambia ukweli utawatumia nguvu wadhibiti, lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, Mungu yupo kule kule kwao. Ametokea mtu amesema hiyo ni tatizo, hiyo ni tatizo.
Nchi nyingi za Afrika zimekubali kwa sababu wasomi wake wa taifa hilo wameshindwa kutumia taaluma hizo kulifanya taifa lao kuwa bora. Wamekubali watoto wao wanaume kwa wanaume waoane. Lakini kuchunguza nini? Ni hela tu, wanataka hela tu, kwa sababu elimu zao haziwezi kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Maneno tu na kutumia nguvu kuliko maarifa. Hodari sana wasomi wa Afrika kutumia nguvu kuliko maarifa. Kwa hili ilikuwa ni la kwanza. Kwa natumia siku tatu Dodoma. Dodoma niliitwa kuongea na wakubwa kuhusu swala la VVU, lakini hawapo. Kwa nitatumia siku tatu hizi ambazo nitakuwa Dodoma. Natamani sana nirudi Dar es Salaam, lakini nimeona hapana, niwape fursa ndugu zangu wa Dodoma, mwenye jambo lake aje tuzungumze, tushauriane. Ana swali lake aniulize, nimjibu kama nitakuwa najibu nalo. Maisha mengine yaendelee, lakini Ramadhani siwezi kutoka, na si desturi yangu kutoka Ramadhani. Kwa Ramadhani nitakuwa Dar es Salaam, na Ramadhani huwa nawasaidia watu wenye VVU wenye kiwango kidogo, ili waweze kupata dawa, waendelee na afya zao wakiwa vizuri zaidi. Na 4A9 imekuwa ni kama gereji nzuri ya kurekebisha watu, afya za watu waliokuwa nakula ARV. Afya zao zimeimarika kweli baada ya kula 4A9. Lakini kuna mwingine anaona njia pekee ni ARV atatumia. Kuna mwingine anaona njia pekee ni 4A9 atatumia. Kila mtu ana mtazamo wake na lazima tuheshimu mtazamo huo. Kwa hiyo nukta ya kwanza ilikuwa hiyo, lakini nukta ya pili nitaanza kuzungumzia chanjo kuanzia kesho. Nitaanza kuzungumza faida ya chanjo hiyo na unawezaje, tofauti ya chanjo ya wenzetu ambao wamefanya tafiti hata hapa, na bahati mbaya hata wengine waliofanya tafiti hiyo waliowekewa chanjo hiyo nao wamekuwa positive na wakaja kulalamika kwangu, wanavyoeleza wao chanjo ile ilikuwa inashirikiana na watu kutoka Amerika, na huyo alofanya hivyo, bahati nzuri niliwahi kukaa naye nikamsikia vizuri sana na nikaona chanjo hiyo jinsi ilivyo, lakini ya kwetu ni bora sana. Kwanza nitazungumza kitu kimoja tu, alafu huko mbele nitajaribu kuwa naongea. Damu ikikutana na hiyo chanjo ni sawasawa na taarifa au sensa. Mwili unapata taarifa kwa kufanya damu, kuipoza damu, ile pressure ya hisia inakufa kabisa. Yaani na hiyo inakuwa ni taarifa kuwa huyu unaoshirikiana naye au unaotaka kushirikiana naye mwili wake kwako ni hatari, ni kama alarm fulani. Sasa yenyewe imeenda mbele zaidi, damu ile inakufa. Na mti huo una madini yake yana mionzi ambayo ukiishika kwa mkono ukiwa ndani ya sehemu husika unaweza ukapata stroke kwa sababu inapiga shoti. Lakini ukiipoza kwa kiwango fulani inaifanya damu yako inakuwa kama vile ina, tuseme lugha nzuri, kama haya mambo kama sensa hivi kwa lugha rahisi. Natafuta mfano rahisi, nitaieleza kwa kina zaidi ninapofanya. Kwa nini inakuwa ni bora zaidi? Mtu akiwa na VVU au akiambukizwa VVU anakuwa amekopi. Yaani damu yako inapokutana na damu nyingine inakuwa kitu kimoja, ndo kopi. Ikiwa kitu kimoja, tatizo linatoka sehemu A inakuja sehemu B, na wewe unakuwa umepata madhara yale ambayo yalikuwa huku kwa mtu wa kwanza, yanakuja mtu wa pili. Ndio maana inaitwa kuambukizwa. Sasa tunachokifanya ni nini? Ukiwa na chanjo hii, damu yako inakuwa haiwezi kukopi.